Ukiambatana na aliyetumwa, umeambatana na aliyemtuma. Wala usiende mbali. Mfano ni mimi hapa, nimetumwa kwako. Nyinyi mnaelewa, sikuja Mbutu kutafuta mambo yangu. Nimekuja hapa wala sikuuliza shamba la mtu ili nifungue kanisa. Ili ilikuwa ni shamba letu na mke wangu tukalitoa kwa shamba la kanisa lijengwe kanisa, tukalijenga kanisa mahali hapa, na leo tupo mahali hapa. Nilitumwa kwenu. Nyinyi mlionipokea mmempokea aliyenituma, na mtapata thawabu ya aliyenituma. Yeyote atakayenikataa hajanikataa mimi, kwa sababu mimi sina ajenda yangu. Wapendwa, mimi na wewe binafsi hatuna ajenda. Tuongee ukweli. Ajenda ya mimi na wewe inahusisha sana pande tatu: wewe, mimi na aliyenituma.
Amen.
Mimi binafsi na wewe bado ajenda haijakamilika, kwa sababu kama ajenda ni ya ufalme, mimi sina ufalme, ila yupo mwenye ufalme aliyenituma kuja kukuambia habari zake.
Amen. Amen.
Na mimi nimekuja kukuambia habari zake. Ili wewe upatane na aliyenituma, lazima upate muunganiko kujiambatanisha na aliyetumwa.
Amen.
Ondoa tu ile dhana ya kwamba utakorofishana na mimi, halafu sasa mimi nitamwendea Mungu, tutaongea, tutaelewana. Kasome Biblia vizuri. Yaani protocol unazozijua, protokali mbinguni ndio chanzo cha protocol dunia nzima. Ukimkataa aliyetumwa, huwezi ukaenda kwa aliyemtuma, kwa sababu kuna muunganiko wa karibu kati ya aliyetumwa na aliyemtuma.
Amen.
Unaweza usielewe ukasema sasa hiyo kwani muunganiko uko wapi? Mimi si nikipambana na aliyetumwa, mimi sijapambana na aliyemtuma, nimepambana na yeye. Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana ukimpiga polisi, anayekuhukumu sio polisi. Ukimpiga polisi leo hivi ba, hujampiga polisi, umepiga nini? Umeipiga jamhuri. Wewe fika kwa polisi, unaona anavaa zile kofia zao, vua, kimbia nayo. Ndugu yangu, umejaribia maisha, yani sitakuja defender kutafuta mpaka kwa sababu nikavua kale kadada. Hey, hukukavua kale kadada eti kisa kadhaifu. Umeivua jamhuri. Na hiyo kesi yake sio ndogo. Na wala hata usiwaze kufanya hayo mambo. Taangamia. Unasema huyu hapa si wa mtaani kwetu tu, huyu hapa kabla hajapata hao magwanda si wa mtaani kwetu, wacha nikumrushie ngumi. Unaporusha ngumi kwa yule, humrushii yeye, unairushia serikali. Na hamna kitu kibaya katika dunia kama kugombana na serikali yako. Sasa unaweza kusema sasa mimi nagombanaje na serikali yake? Utagombana na watu wake. Ni kama vile mtu anasema hivi, mimi ni kitu kigumu sana kugombana na Mungu. Kwani mimi Mungu nitagombana naye hivi? Utagombana na watu wake. Automatically utakuwa umegombana na nani? Na Mungu. Hii kitu iliwatesa sana Mafarisayo kujua zile protocol. Wakamwambia Yesu, wewe ni nani? Unasameheje dhambi? Wewe wakusamehe dhambi wewe? Sikiliza. Hivi unajua unaweza ukatenda kosa barabarani kabisa, ni kosa, afu traffic akakusamehe. Akaamua tu yeye mwenyewe kufanya nini? Kukusamehe. Akikusamehe yeye, imekusamehe nini? Jamhuri imekusamehe. Na wakifika pale wakasema huyu anakosa, wakasema polisi alimsamehe. Wakasema basi hana kosa tena, kwa sababu walifanya nini? Alisamehewa na mtu wetu. Najaribu kukuleta kwenye mamlaka za dunia ili uelewe vizuri mamlaka za mbingu, kwamba kuna nyakati ambazo mimi naweza nikaenda kukuombea msamaha kwa Bwana, kaambia Mungu naomba mrehemu, mbingu zikakusamehe wewe kwa ajili ya kunisikiliza mimi. Na ukifarakana na mimi unasema nimefarakana na Pastor Myamba. No, hujafarakana na Pastor Myamba, umefarakana na aliye nituma.
Kutuma
Ukilielewa hilo litakusaidia. Na ukitaka kuelewa, angalia kauli ya Mungu hii, isikilize hii kauli. Fungua katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 34. Anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, uwapigae manabii kwa mawe na kuwafukuza waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini umekataa. Hawa watu hawakumkatalia Mungu, wao waliwakatalia manabii. Hawakujua ya kwamba nabii waliomkataa walikuwa wamemkataa Mungu aliyemtuma yule nabii. Unataka kufanikiwa, ambatana vizuri na aliyetumwa kwako.
Amen.
Unataka kuinuliwa, ambatana vizuri na aliyetumwa kwako.
Wangu.
Kuna nyakati majibu huwa hayapo kwenye vyumba vyenu vya maombi. Kuna nyakati majibu yapo kwa aliyetumwa kwako. Lazima uelewe. Biblia inasema ya kwamba Mungu kabla hajafanya lolote hufunua zile siri kwa manabii wake. Kwa kuna siri nyingine ambazo zimewekwa kwa manabii waliotumwa kwako, ambao wewe hata ukikesha ukiomba huwezi kuziona hizo siri, kwa sababu hazikulengwa kufunuliwa kwa mhusika, zililengwa kufunuliwa kwa nabii kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo unavyoanza kuambatana ndivyo unavyopokea thawabu. Kule nyuma tumesomaje kwamba yeye atakayeambatana na nabii atapokea nini? Thawabu ya nini? Ya nabii.
Kuambatana, unapoambiwa njoo kanisani, kuambatana na kauli ile, tayari umeambatana na nguvu za Mungu.